Wajue mko kwa kamera. Sawa, Anita nimesikia. Acha nisikie.
Oh.
Tusidisclose kitu yenyewe haifai kuwa disclosed.
Ni sawa. So guys, unasema tusome wenye wametuma. Mi sina simu ya simu, I think yenye inatumwa iko huko. Anita ndiye ako nayo. So mi siwezi soma ya watu wenye wametuma. Maybe sasa kama hapo ukituma unasema done. Ukituma unasema done. Juu sina simu ya watu wenye wametuma mimi. So siwezi weza kuwasoma majina, but keep on supporting. Ndio tusipoteze muda tena sana hapa. Tuweze hata sisi kuondoka. Pia mimi hata mkiniona hapa si feel poa, hata mimi nimekuwa nikisumbuliwa na tumbo. But nikasema acha nijikaze nifike mpaka hapa. But umejua yale maneno nimekuwa nayo. Na si rahisi hata kuja kwangu hapa tu ni kujikaza. But nimejipa nguvu tu nikasema nifike juu pia yeye ukisikia mtu na amekushika mkono mahali na hakuniachilia, pia mimi siwezi muachilia for now. So lazima nijipe nguvu na ndio tuweze kusaidiana, tuone venye tutasaidiana, tumsaidie juu mwenye anakunywisha kikombe cha maji, pia wewe siku yako ikifika unamkunywisha. So guys, let's support, let's keep on supporting. Tusupport ndio tuweze kutoka tafadhali. Kama kuna venye unaweza tusaidia bado unaweza tupigia simu tuambie umetusaidia, but ukinini unasema done, ukituma unasema done. Sisi naona tuko 766. So hii ni kitu hata tunafaa tu nini tumalize, juu pia mimi nataka nifike huko ndio nione ako situation gani. Tujue venye tunaweza help. So guys, to keep on supporting, to keep on supporting. Tukimaliza tutakuwa tuko sawa. Ati mnasema chini ya kiti kuna uchawi. Tumeomba, tumeomba, tumeomba na unajua maombi. Maombi ni kila kitu. So hata kama kuna mauchawi, msiogopa ati uchawi sana. Kama unaamini kuna Mungu na unatoa dhabihu yako ya kukutenganisha na hizo vitu za ushirikina. So guys, hey, guys. Director, nipe maji hapo.
Mambo yenu yatazidi kuwa magumu. Kwa kuwa sikio lenu mnataka liwe la kufa ambalo halisikii dawa. Nisikizeni.
Na mtege sikio. Kwa kuwa usaidizi ambao mnahitaji umo mikononi mwa Kristo. Mlionekana kuwa wagumu wa kusikiza, ila Mungu naye hutenda jambo kwa wakati wake. Ambaye mnampenda zaidi imeruhusika aguzwe na apitie magumu, kwa kuwa hapo mtasikiza. Muokoeni, muokoeni, muokoeni. Waja wangu wanajua ya kwamba Mungu hutenda, yajua kila jambo. Uchawi unaoutazama pale umeshindwa na huna nguvu ya kuutoa, ila Mwenyezi Mungu ana mamlaka. Mfalme Daudi amenikosea, amenikosea, amenikosea. Na lazima mumuokoe, lazima mumuokoe, lazima mumuokoe, la sivyo mtalia na kudhii, mtahangaika, si kwa machungu tu, ila pia kwa maisha. Baada ya kumtoa mahali alipo, ana mtihani mwingine wa kumalizana na madeni aliyo nayo. Atakapomaliza, utakuwa mwiba wake ambaye utamchoma na uambiwi pole, alijitakia mwenyewe. Kwa sasa mumuokoe mahali alipo, ana machungu. Hamna jambo ambalo hutendeka katika hili dunia bila ya Mungu kuwafahamisha watumishi wake. Kupitia kwa mtumishi wangu nimeleta ujumbe kuwatahadharisha na kuwaambia magumu, magumu, magumu. Nina hasira, nina hasira. Hasira yangu Haiji muda mdogo, haiji kwa kusumbua wala kwa kuhatarisha maisha ya mtu, ila hasira yangu ina matokeo yake. Kumbukeni wakati wa Noa, nilimwongelesha na nikamwambia kwamba aite watu wanje waingie pale kwa kutia sikio lao nta hawakusikia. Najua kwamba mnajua matokeo. Pia nanyi nimewapa tahadhari jinsi ambavyo kitabu kitakatifu kinazungumza ya kwamba sitatenda jambo lolote kabla sijawaambia. Mnaweza puuza maneno yangu kwa leo, ila baadaye msipochunga mtalipia kwa ukali. Nina ghadhabu, nina ghadhabu na hasira. Nimekutumia malaika 17 watakaopitia kwa watu. Mtihani wao pia mgumu, usiwe na shaka. Mahali alipo, hata iweje, hamna binadamu yeyote anayemwokoa ila Mungu. Kwa sadaka yenu. Nami naondoka, labda muwe na swali lolote. Hamna swali?
Madeni unayosema ni ya gani haya?
Deni ninayosema muulize mwenyewe, anaifahamu.
Na je, ndugu yetu atapona?
Nami naondoka, nami naondoka.
Kabla uondoke, uliza, je, ndugu yetu atapona?
Unatoa nini? Unachangija, kuna pesa itatoka hapo.
Wewe ni nani?
Unafanya nini?
Wewe ni nani wewe?
Hizo nguvu unatumia sijui Elvis, unanijua wewe?
Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Eh?
Hakuna pesa zitatoka hata shilingi hata moja, hakuna mtu atachanga.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi tangu Chatu. Chatu mla watu.
Chatu ni nini wewe?
Unajua Chatu?
Chatu ni nini?
Mimi tangu Chatu mla watu.
Chatu ni nini wewe?
Wapi hao jamaa? Ako wapi?
Chatu wewe ni nini? Eh?
Mimi naitwa Chatu. Natumianga nguvu. Chatu mla watu. Hey, chew people. Hiyo pesa yote mchangija hapa, hakuna pesa itatolewa hata shilingi hata moja. Ndio utajua Chatu ni nani. Kakwambia anaitwa Elvis ati nini, anasema atumia nguvu. Mimi nanyang'anya nguvu zote. Mr. Chatu mla watu. Kila mtu ananijua. Hakuna shilingi hata moja itatoka. Ndio mjue mimi ni nani. Chatu mla watu. Hakuna shilingi hata moja itatoka. Watachanga. Wachanga nini? Mnatumia nguvu nini au unaomba nini? Elvis ni nani? Hapana pesa atapata. Ndio ujue Chatu ni mla watu. Si watume tuone. Hakuna pesa itatoka. Ndio ujue mimi ndio kusema. Chatu mla watu. Mimi naogopewa. Natumia nguvu, nina nguvu. Nanyang'anya watu wote nguvu zote nazichukua. Mimi ni Chatu mla watu. Mtajua mjui. Ti Davis ni mfupi hivi mnono? Ah, bado. Hakuna kitu tatoka. Si mchange tuone. Hata shilingi haitoki. Ah! Change tuone. Haitoki. Ndio huyu. Nguvu gani? Unatumia nguvu gani wewe?
Shinda in the mighty name of Jesus.
Nguvu gani?
Shinda in the mighty name of Jesus. Huyu nani Charles?
This is Chatu.
Mimi sijui kwenye ametokea.
Hazitoki, unatumia nguvu za mimi nachukua nguvu zenu.
Shinda in the mighty name of Jesus.
Nazichukua zote.
Shinda in the mighty name of Jesus.
Nachukua zangu. Zote nimezichukua. Hawachangi.
Shinda in the mighty name of Jesus.
Hawachangi. You know who I am.
Nani nani?
Ametoka? Na sisi tumefunga ma.
Mafunga nini?
Mwingine kwa choo.
Ametoka choo.
Kuna kitu kama hiyo. Mimi ni mwenye nguvu zote. People's sure. Yes.
Shinda in the mighty name of Jesus.
Shindwa nini? Nguvu zako zote unajifanya uko nazo nimezichukua.
Shinda in the mighty name of Jesus. Shinda in the mighty name of Jesus.
Nimezichukua zote, nguvu ni zangu. What do you mean?
Mimi sina nguvu, labda chukua za Mungu.
Shindwe. Zote na kunyang'anya zako.
Shinda in the mighty name of Jesus.
Natumia nguvu za nani wewe?
Shinda in the mighty name of Jesus. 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 Kunaendaje?
Tuombe man.
Ai, kwani ameenda wapi?
Tuombe.
Alikuwa
Tuombe man. Elvis tuombe.
ameenda?
Tuombe Elvis.
Ai?
Elvis tuombe.
Kwani kuna mapepo? Si alikuwa hapa. Na hatuja.
Elvis kuja tuombe. Achana yeye.
Shinda in the mighty name of Jesus. Ako wapi? Shinda in the mighty name of Jesus. Charles, hapa kuna mtu. Si alikuwa hapa? Leta mulika hapa. Watu wajionee. Huku ni kama hii studio inakuwa na mambo mingi sana.
Huyo mtu amechomoka sijui kwenye mimi nimemuona tu hapa.
Ama amerudi kwa choo mahali alikuwa. Shindwe. Hai.
Na hii nini imefunguliwa huyu? Eh?
Hayuko mpaka huku kwa choo. Shindwe in the mighty name of Jesus. Si unaona hii studio inakuwa na mambo mengi wewe.
Wewe nikikwambia wewe unaona kama ni joke. Si studio hii.
Nini mmekaa chini?
Wewe hujamuona?
Kuona nini?
Bro, umekuwa hapa nyuma.
Si mimi nashindwa mbona mnakaa chini kila nyinyi wawili.
Hakuna kitu umeona?
Si ndio maana nimekuja hapa nashindwa rada yenu ni gani mnakaa chini huku.
Ah, chao si ni mashetani. Kama hata ikuna jamuona.
Nasikia mnapiga duru.
Si kumekuwa jamaa alikuwa amevaa hapa. Ni mwanaume na anavaa dress.
Jamaa. Uko sawa bro, mko fiti?
Ama naongea vitu zangu.
Mimi sijaona mtu. Hai. Unajua nashindwa naongelea mtu mgani? Juu mimi nimeanza kuona, mimi nimeona, mimi nasikia mkipiga kelele nashangaa, nakuja niko hapa kwa kamera, si mimi niko hapa kwa kamera.
Bro, si hapa kumekuwa na mtu.
Rada ni gani?
Ai, we.
Ai, ya, mbona nasikia hivi kichwa.
Kichwa tena.
Ai.
Unajua hata mimi nimeanza kuumwa tu na tumbo tu.
Ai, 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 ai.
Once.
Acha
Acha kunywa maji buda. Hi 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 hi.
Ai. Anita wako sawa kweli mahali wako.
Hai.
Elvis, tuombe. Kwanza.
Ai, mimi nimeona mtu. Mimi naye huwezi niambia nimeona vitu zangu. Kulikuwa na mtu alikuwa amevaa nguo ya red. Alafu ikabadilika ikakuwa ya black sijui na nini za white. Alafu tena ikabadilika ikakuwa ya black peke yake. Tycoon anasema amekuwa hapa nyuma, anasema hakumuona.
Mimi hakuna kitu naona hata kwa kamera, sina jaribu kurudisha nyuma hiyo nini sioni.
Si uangalie uone hata fans.
Kuna kitu naona.
Ai wewe. Wewe wacha kuniambia. Mimi najua kuna mtu amekuwa hapa.
Kamera direct haiwezi onyesha. Unajua kamera ina rekodigi ma ghost. Mimi sijaona, mimi hata nikiwa hapa vile. Nakuja hapa napata unapiga nduru.
Sasa umeona?
Si mimi ndiye amepata hapa.
Si mimi nakuja hapa nashindwa rada ya Charles. Hiyo masa umelala pale. Si mimi nakuja napata Charles amekaa tu hivi peke yake anafanya fanya hivi. Anafanya fanya hivi nashindwa kwani anapigana na upepo.
Hii studio sitaka.
Hai.
Hii studio hii.
Man muombe man na muachane na kama kuna watu wanatumia vitu mbaya kama Charles.
Unaona?
Kwa nini mkono inavimba?
Gani huyo?
Sijui.
Unajua nashangaa mimi nashangaa mnaongelea mtu mgani?
Ona Charles ashaanza kuvimba.
Mimi nashangaa sana mnaona mtu mgani? Mbona mmetuonyesha vitu huku?
Kama ni wewe Tycoon.
Nauliza mbona ninyi mmetuonyesha hizi? Juu nimeona Charles akivuruta hii moja juu nashangaa. Kwani Charles leo rada? Hai.
Bro, hebu Anita tumpigie.
Mimi nashangaa sana sijaona mtu. Nikienda kuangalia tena kwa live naona kila kwa mtu kwa comment section anasema ati ameona mtu. Mimi nashangaa ameona mtu mgani?
Kumekuwa na mtu, mimi najua. Ni aje naweza sema kwani mimi navutaga bangi ati
Ameenda wapi? Si mimi nakuona hapo ukifungua hizi vitu.
Angalia director.
Umeloka hadi kifuli.
Ona. Ni sawa.
Umeloka hadi hapa.
Angalia hapo, tunaona kumevaa nini?
Kumelokiwa sasa mtu ako wapi ameingilia wapi? Mimi studio ya Senior Dave. Na Moro huko kwa Senior Dave. Si unaona hapa hivi imefungwa.
Nini?
Sorry, the mobile subscriber.
Huyo shetani tunamwaibisha. Si amesema tutapata. Huyo ni mtu amekuja kutudistract ndio tusiombe Charles. Tupige magoti uone. Na kama shetani ako na nguvu tushinde.
Oh ya, wala sasa ndio nimeona ni mtu.
Si ndio hiyo, tuangalie hapa kwa hiyo live uone.
Ni
Tunaona?
Ama nilikuwa nimelala.
Je? Huyu nani?
Walai.
Ona. Kwani yako na nini ya red?
Huyu ni shei.
Sina kwambia kumekuwa na mtu. Siulize Charles. Charles mimi nimempata kwa amesimama na yeye hapa.
Nimejaribu. Na kuna mpaka Marvin, nimejaribu kumtoa hiyo Marvin amenishinda nguvu.
Ai.
Bro, hebu tupige magoti, usiende hata mahali. Kuja hapa tushi.
Hey.
Tuombeni man.
Bible, unajua Bible pia ni kama ilipotea. Nimejaribu kutafuta huku Bible sioni.
Na kwani huku Bible zinapoteanga kila wakati? Zangu zimepotelea mbili huku.
Nimetafuta man.
Tuombeni.
Umeona?
Mtakatifu ishia juu mbinguni, asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuokoa kutoka kwa mikono ya mwovu Ibilisi.
Yes.
Najua ya kwamba anaweza jaribu kutenda mengi, ila kutokana na power yako Baba tunashinda.
Yes.
Sisi ni washindi, sisi ni washindi, my Lord Father.
Yes, Lord. Yes, Father.
Bila bayo Senior Dave anatakikana, itapatikana. We speak victory in the mighty name of Jesus.
Amen. In Jesus' name.
We are winners in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
Tunashinda in the mighty name of Jesus.
Yes.
Mwovu Ibilisi ambaye anajaribu kukuja kutamalaki hapa, tunamwambia hana mamlaka, hana nguvu, hana nguvu na hataweza, na nguvu zake tunazisabaratisha.
Ashindwe. Ashindwe. Hana nguvu. Eh.
Back to the sender, back to the sender in the mighty name of Jesus.
Back to the sender. Hey. Yes.
Weza kutenda jambo, tuokoe, weza kushuka, tuma malaika ya wako. Naona nambari 17. Unajua ya kwamba jinsi ambavyo inamaanisha, tenda jambo, tuma malaika wako, yote yatawezekana. King David is a winner. King David is a winner.
Amen.
Ameshinda. Shetani hana mamlaka juu yake.
Yes.
Sisi wote ni wenye dhambi. Hata kama kuna dhambi ambayo ametenda, weza kumsamehea.
Yeah.
Damu ya Yesu Kristo inaweza.
Amen.
Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Twendeni huko. Hey, zima light twende. Kaido huyu Anita.
Anita anapiga.
Hello Anita.
Elvis.
Hey.
Elvis.
Yes.
Hello.
Yes, Anita. Anita. Anita sikikani.
Hello.
Yes, hello.
Unanisikia?
Hey, nakusikia Anita.
Oh, nakwambia nime receive 12.
12,000.
Eh.
Amen in the mighty name of Jesus.
So saa hizi tumebakisha 18.
18,000.
Eh.
Shetani, unajua mimi sitakudanganya, sisi tunataka kufunga live. Huku hatuwezi kaa.
Kwa nini?
Hebu uliza Charles kitu ameona, ambia Anita. Huku kuna shetani.
Ameingia ama ni nini tumeona?
Huku kuna shetani.
Nini?
Nimemuona hivi live live. Na usikia ati Tycoon hajamuona, mimi nashangaa aje kunaenda.
Unajua bado wewe ni mtumishi ile, maybe umeona. Nini umeona si niambie.
Shetani, mtu amekuja amevaa nguo ya mama na anaongea sauti ya mwanaume.
Okay. So uombe Elvis.
Anita,
Msifunge live.
Anita, si ongea tu na mtu mmoja kutumia hiyo 18 huku mimi hii studio hapana, hii sky mimi.
Haki kwa nini mnataka kuniweka stress zile zingine nikiwa nazo haki? Oye na waomba. Msema unasikia bado niko kwa barabara.
Amefika hosi.
Maji nikiwa peke yangu kwa barabara
Hebu ongea na
Anita umefika.
saa hii.
Anita umefika hosi, tokeni kama hizo umepata toka. Hizo zingine tutafute. Ndio tuwapate huko hosi.
Mm, sawa.
Yeah. Sawa.
Sawa.
Eh?
Ah, ah,
Eh, fikiani hosi na sisi tutafutange.
Director, hii ni nini?
Zikifika tu utupigie tukuje hivyo.
Ona. Ona.
haya.
Eh.
Sawa.
Okay, sawa.
Ona kitu inakaa kwenye kamera. Hii ni nini?
Guys, tusupportini tutoke tu tuende. Tumebakisha tu 18. Wamesema ni 18,000, si ndio? Mwenye alikuwa anasema anatuma 20 ako wapi? Mwenye alikuwa anasema
Hajapiga simu. Mimi nangoja apige simu.
tushike tuachane na hii simu kwanza, si ndio?
Ama ni yeye. Hello?
Hello,
Yes, hello.
Elvis, wewe ndiye wa kuambia watu mtoroke, mtoke hapo.
Yes. Huku kuna shetani.
Hapana, shetani ndiye anafaa kukutoroka wewe. Haufai kutoka hapo kwa sababu ya shetani.
Wewe umemuona?
Ushinde hapo. Hakuna kitu sijaona.
Na si alikuwa, si wewe umeona mtu kama huyo anakaa mwanamke? Mwanamke.
Tumemuona, lakini sasa
Tycoon sinasikia eh.
Elvis, wewe hufai kuambia watu watoke hapo. Tuchangishe, wacheni shetani atoroke kwako.
Amen.
Eh.
Hii studio inakuangaje?
Mimi najua nimejaribu hata kujaribu ati kumtoa Marvin wapi? Ashikiki. Eh? Mpaka hii mkono nasikia inauma.
Guys, ama tusiende, kwani shetani yako na nguvu kutuliko. Si akuje tena. Tuone.
Tumebakisha tu kidogo. I think I do wase wachangamke tu. Hey.
Yes, hello.
Elvis, tafadhali wewe omba,
Hey. Hey.
usionyeshe shetani weakness hata kidogo.
Wewe umeona mtu mwenye alikuwa amevaa nguo kama hiyo?
Ameingia na amevaa mask, tumeona kila kitu.
Nimwambia nimejaribu kutoa hiyo mask na imekataa.
Tafadhali usikue chini. Unaona Charles vile ni askari, lakini unaona vile amekaa amesimama kabisa.
Eh.
Alafu wewe unakaa nyuma yake unajivisha, na wewe ndio umekaa kama malaika.
Awe.
Simama na maombi, pigana na hiyo mapepo kabisa, na itaenda.
Akuje tuone kama anaweza.
Akuje saa hii, mguze na hizo mikono, uko na nguvu.
Shindwe in the mighty name of Jesus.
Wacha kuweka chini, kukua down.
Look.
Pigana naye, pigana, omba, pigania sini ya mahali yako,
Sa to support. Guys, mi naomba tu Charles to support to Dave. Hawa wachawi hataki.
Wase wako support. Hebu ongea tu nao
Tuone kama anaweza.
na itaenda.
watu support.
Akuje
So mi naomba mtu atumie kama uko na 18K atumie tu Anita ama Devi.
Wewe mwenye alikuwa anasema ako na 20 kwani ako wapi?
Sijapata, angekuwa shapiga.
pigania sini.
Guys, tuko watu wangapi?
723 imagine.
Eh?
723.
723 hapa hata ukipatikana wa 500 500 ama hata tukifanya challenge ya 200 200 si imefika? Itakuwa imebakisha kidogo tu sana.
Kuna mtu ametuma 3200 from Eunice Maina.
Eh?
Eunice, sawa. Asante na Mungu aweze kukubariki. Acha nitumie Anita hizo 3000, si ndio?
Yeah. So zimebaki so far.
Acha kwanza tutumie Anita tutoke hapa.
Zimebaki 50. Tuwezi toka kama zijafika.
Watu watumie Anita direct.
Zimefika, zimebaki 15.
Juu pia inanikula transaction. Tafadhali.
Zimebaki 15 saa hizi. Si ndio?
Huyo mtu anaweza kuja tena, lakini si akuje tuone. Huyu sina credit walai.
Unapigia nani?
Anita.
Wacha kushinda ukimpigia. Wacha tuambie watu wa support. Hiyo energy tunatupa kushinda tukimpigia, tunafaa kuitumia wasee tuambie wa support man.
Anita.
Hello.
Eh?
Uko aje?
Uko poa?
Kuna mtu amenitumia 3000. Acha nikuwekee. Simebaki 15 saa hii.
Sawa.
Sawa.
Wacha tutumie hiyo energy kuambia watu wa nini.
Kwani unalia Anita?
Kwanza sasa mnaniweka stress.
Usilie Anita, sisi tunang'ang'ana. Pia sisi tumeona mambo mengine huku lakini wewe usijali. Devi yako sawa?
Sawa.
Guys, to support. To support tafadhali.
Hiyo energy tutumie kuambia wasee wa support. Na ukisupport hapo unasema done, ndio tujue wafanye hata challenge hata kama ni ya 200 200. Hawa watu ni wengi, ya 703. 200 200 hiyo pesa itakuwa imefika.
Itakuwa 14,000. Inaweza kuwa tu labda aweke 220 220.
Itakuwa imefika. Hiyo
Guys, si kila mtu atumie Anita 220. Kila mtu kwa hawa watu 703.
220 itakuwa
220. Hello?
Hello Elvis.
Yes.
Please, acha kushinda ukiongelesha Anita.
Eh.
Acha tu watu wachange, usiongee juu ya Anita sasa hata kidogo.
Mimi nataka bwana Anita akuwe sawa. Watu wasemi done. Watu wasemi done.
Watu waseme done, tufanye challenge ya 200.
Sichukui simu ingine, watu waseme tu done. Watu waseme done. Ukitumia Anita ama Devi.
Unasema done, unasema done. Tunataka kuona tu done. Ati wanasema sisi hatuoni, nyinyi hamuoni. Hatuoni nini?
We.
Saizi hata tukipigia David tumwambie venye nini. Saizi huo mtu saizi anaumia. Hakuna kitu saizi hata tunaweza mwambia tu atuelewe. Hiyo tutamwambia after amesikia vizuri, tumwambie venye wamesema. Unaona? Saizi hata tukimpigia simu tutamsaidia. Hakuna kitu tutakuwa tunamsaidia nayo. Saizi ni tu support atibiwe akuwe sawa.
Mtu akitumia Anita hapo aseme done. Ukitumia Devi sema done.
Anasema done.
Sijaona done.
Cho anasema nini? Nikipiga simu hawa.
Faith Maundu, si upige simu.
Si tupigie, sisi hujatupigia ama unasema nini?
Kwani Faith? Faith ama weka namba yako hapo nikupigie. Wacha kufanya nini?
Piga saa hizi. Piga saa hii, piga saa hii.
Dan 1K, Mutura Patricia asante. Patrick ametuma 5K na hamjasoma. Hatuna simu sisi.
Sisi hatuna simu.
Guy. Siwaambie tu.
Ndio maana tunasema ukituma
Mtu ambaye ametuma ni Eunice Maingi, anaweza andika hapo 3207 shillings.
Mkituma huko kwa Devi, sisi tuko na hiyo simu. So unaandika hapo done.
Naona Hevina anasema hiyo kitu umeona hapo juu ukasema inakaa hidden camera ni ukweli, clone ya Bravo aliweka. The clone ya Bravo. Shindwe in the mighty name of Jesus. Imeondoka.
We tu nini? Kwanza tuchangamke kunini man. Hizi vitu zingine tufanyaye baadaye.
We, unasikia anasema kuna clone ya Bravo huku tena.
Ambia watu wa support tutoke hapa kwanza tuende tucheki Devi. Unaona? Si mambo ya kuongea tushinde hapa.
Support, support, support.
Wacha tumie hiyo energy kuambia watu wa support. Watu wa support man. Tujabakisha mbali. Si ndio?
Dan, asanti. Nimeanza kuona Margaret anasema Dan, Bera anasema, Beranjeri anasema Dan.
Na watu sijui mnahepa mnaenda wapi? Mnahepa mnaenda wapi?
626.
Mnahepa mnaenda wapi?
Dan 032. Dan 032, sawa.
Tunataka tu kuona done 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 done.
Soma jina moja. Sisomi majina ya mtu. Hakuna mtu Jessica, Mungu ni kila kitu kwetu, asante. Pigia Dr. Baraka. Nilimpigia lakini naweza mpigia tena. Sijui kama niko na namba yake. Acha nimpigie tena nisikie jinsi ambavyo atasema. Kuna mtu ananitumia 500. Amenitumia screenshot. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa Bereta. Thank you sana Bereta, nimeona 500. God bless you sana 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 sana, na aweze kukuongeza mingi. Let's support to support.
Ukituma unasema done, ukituma unasema done, ukituma unasema done.
Ukituma hapo sema done, ukituma sema done, ukituma sema done. Ukituma sema done. Ukituma pale sema done, sema done, sema done. Nataka nipigie daktari nisikie venye ataniambia. Sasa hivi tunasaidiana kwa kila jambo. Tuweze kupigia Daktari Baraka tusikie, labda anaweza kuwa na ujumbe, si ndio?
Na msisimame kusupport guys. Keep on supporting, keep on supporting. Hata tukipiga simu bado to keep on supporting. Juu kenye tuna need sahi ni support. To keep on supporting, to keep on supporting guys.
Acha tusikie daktari atasema.
Hiyo challenge hiyo ya 200, ukituma tu unasema done. Ukimaliza unasema done.
Ingia hapa kwa WhatsApp, kwa nini kwa YouTube angalia yake wenye anasema done, tuwasome majina pia. Daktari, daktari.
Jambo Elvis.
Tumeona shetani hapa.
Umeona shetani hapo?
Amekuja akiwa amevaa nguo ya mwanamke. Daktari. Hello. Daktari amemute, sijui ni aje kunaenda. Inasema muted. Daktari umeni mute.
Kata kata upige tena.
Watu endelee kusupport.
Tuendelee kusupport guys, tuendelee kusupport. Ukisupport hapo unasema done, ukisupport unasema done.
Halo.
Jambo Elvis. Jambo Elvis, unanisikia?
Jambo sana daktari. Nakusikia.
Aya, nakusikia Elvis. Umeweza kusikia maneno yenye nimekuwa nikikwambia? Si nimewaambia hiyo hasama yote yenye ilikuwa inapangwa na bado unaona sasa Cecilia bado ako kwa hospitali.
Lakini tumebakisha kidogo ndio atoke.
Tafadhali tafadhali, bado naambia bado uko live, niongeleshe watu tena.
Wanakusikia.
Haya, nasema hivi tafadhalini, nitawasihi tu tena mara ingine. Poleni, nimeona kama nimewasumbua sana, lakini tafadhalini tuokoe ndugu yetu, ako kwa uhasama kidogo, tafadhali tumuokoe. Baada ya hapo hata yeye atatoka hospitali na bibi yake Anita aweze kupata furaha tena na watoto wake. Tafadhali anatusaidianga tafadhalini. Director,
Yes.
director, usikuwe na huzuni sana, usikuwe na huzuni sana, usijali.
Yes, hello.
Mungu bado ako na sisi, unanielewa? Si hata wewe niliweza kukuambia ile siku fulani, bado Mungu ako na kazi yako, si unanielewa? Kwa hivyo sasa, unaona, ukiambia watu hivi kwa live, watu watakusikia na watu watasimama na bado na wewe kama venye watasimama na Senior Dave, unanielewa? Tusikuwe na tashwishi lolote. Mungu ako na sisi, Mungu ana sisi na Mungu anatupenda. Ako kwa ushirikina kadogo kenye kamebakia, kenye kametumwa kwa niaba yenyu, tutakuja tukimaliza pole pole tu, tukimaliza.
Daktari si lakini hujakasirika juu yetu.
Mimi sijakasirika sana kwa sababu unakumbuka kuna wakati nilikuwa nimekasirika, ile wakati nilikuja nikakuongelesha kama sijavaa nguo zangu za kufanya kazi ya Mungu, nanielewa?
Ilikuwa wewe?
Ilikuwa mimi na niliweza kukuadhibu kidogo.
Ebu vitu zingine tutaongea behind the camera juu hata nilikuwa nikutafuta nikuulize swali fulani.
Niulize ndugu yangu.
Unajua mimi nilishtuka, mimi nikashangaa ni aje kunaenda. Ambia watu wa support tafadhali, tupate tu. Mimi nataka senior mpaka akuwe tu sawa. We saa hii venye uko unaona venye yako. Ako sawa?
Hayuko sawa saa hii kwa sababu ako kwa hospitali, ameweza kuadmitiwa na hiyo pesa inahitajika ili aweze kupigwa picha ili madaktari waweze kujua hiyo shida, hiyo sumu ni gani na venye inaweza mdhuru. Lakini tukishachanga hiyo yote, Mungu atamsimamia na kila kitu itakuwa kwa salama salmini. Unanielewa?
Nakuelewa.
So nataka ni sisi watu tena, tafadhali simameni na Senior Dave, ako hatarini kidogo, tafadhali tusimame na yeye, amekuwa akisimama na sisi zote, tafadhali. Na bado Mungu anawapenda na bado nitaendelea kuomba na nashinda nikiomba, kwa sababu najua kwa kina Mungu alalangi na Mungu anabariki ule mkono mwenye unaweza kutoa. Tafadhalini, tafadhalini tusimame na Senior Dave, anatuhitaji. Director, nimeshaongea na marafiki na mafans wa Senior na bado marafiki na mafans wako bado, ili waweze kusaidia katika hii mchango, tuweze Senior Dave amepata kupigwa picha na tujue shida iko wapi. Baada ya hapo apewe matibabu yenye inastahili na arudi nyumbani na mama Anita awache kulia, akuwe na furaha ikuwe imerudi katika moyo wake.
bado mpaka watoto wake, unanielewa?
Eh.
Na hii yote itakamilika kwa jina la Yesu. Amen, amen,
Amen.
amen.
We. Sawa daktari, shukran.
Aya, shukran, shukran.
Watu waendelee kusupport na Mungu ataweza kuwabariki. Mimi naona tuende hapo. Watu wataendelea kusupport hata tukiendelea kwenda. Twende hapo.
Wacha tutoke hapo tukijua hakuna kitu tunaenda kuhitaji pale. Unaona? Juu Elvis tuko hapa, madaktari wakiwa pale ni wao watashughulika. Unaona hata tukienda hapo, eh? Haja yetu ni kwenda pale tukiwa na pe. Unaona? Hata tukienda pale kwa ile hosi, si wewe utaenda kumtibu. But akitibiwa pale wakijulikana kuna mahali tuna pesa zitapatikana. Hawezi kuwa na worry. Sasa tukienda pale tutaenda kusaidia na nini?
Watu watume.
Eh? For now.
Naomba watu tu waseme tu done.
Sasa hii tujaribu kumtafutia kenye anahitaji sisi.
Na Mungu
Tujitume saidi yetu.
ataweza kutenda jambo.
Unaona?
Thank you. Watu endelee kusupport.
Tuko wengi 700. Tunaona watu wamepanda 700. Eh?
Kai senior. Juzi tu je ame. Kai, Mungu sikubali. Mungu sikubali. Mungu sikubali. In the mighty name of Jesus.
Watu wazidi kusupport, watu wazidi kusupport man. Watu wazidi kusupport.
Naona Anita ananiambia kuna mtu ameweza kumtumia 50, anaitwa Mary. Kuna mwingine anaitwa Patricia ameniambia amemtumia 100, 1000, na kuna Esther John ametuma 100, na tunazidi kusupport.
Guys, tuzidi hivyo. Tuzidi hivyo hivyo wakituma huko, unaona sasa hii tuko karibu. Unajua sasa hizi mpaka Anita ameanza kuona yenyewe mambo itakuwa po. Unaona? So sikuwe na worries. Kenye sisi tunafaa tufanye hapa ni tuwaambie wa support. Hata tukifika pale hakuna kitu tunahitaji ati baadaye kupiga simu ama nini. Unaona? Eh? Watu wa support ndio tuweze kutoka tushikanie na Anita. Juu unajua pale bado anaweza kuwa peke yake, mambo inaweza kuwa mangumu, but at least tukitoka hapa tukiwa tushapata kenye tunahitaji, tukienda pale mambo itakuwa rahisi. So guys, tufanye challenge. Saizi hata tukifanya challenge ya 100 100, hata kama una hiyo 200, tufanye hata hiyo challenge hata ya 100, hata hiyo 50 bado.
Kuna Winnie ametuma 2000 from US, 2569.
Thank you.
Winnie, acha ni forward na nazidi kuwakumbusha, haifai kutumwa hapa, inafaa itumwe.
But unajua, acha nikwambie kitu moja Elvis. Support ni support. Unajua ikikufikia utatumia Anita. Lakini tunataka Anita akiwa kule aweze kuona pesa ako nazo hapo, so mpaka kenye anafanya afanye. Lakini maybe kuna mtu maybe anaweza ona wewe ni wewe uko hapa, ametuma ndio ujue tumebakisha wa. But fact huko kwa Anita ndio wase tumeni huko support.
So umebaki ngapi? Hiyo ni
Tufanye challenge hata kama ni ya 100 100 tuweze kutoka. Tuweze kutoka.
2500. Tulikuwa tumebakisha, hebu niulize Anita. Acha niambie. Acha niambie Anita.
Kuna mtu amemtumia thou, si ndio?
Nataka Anita niambie.
Guys, to support, keep on supporting, keep on supporting guys, keep on supporting. Tusichoke, tupige challenge hata kama ni ya 100 100, hata kama ni chuani uko nao.